Ni muhimu kuendelea kushirikisha WAVIU katika mijadala, michakato, tafiti na makongamano yanayohusu lugha ya Kiswahili na fasihi ili kuboresha sera, miongozo, sheria zinazohusu VVU na UKIMWI. Ipo sababu ya kuwa na chombo cha hiari cha uratibu na matumizi ya lugha fasaha ikiwemo vyombo vya habari inayolenga kuondoa unyanyapaa na ubaguzi miongoni mwa WAVIU. Kuwezesha WAVIU kiuchumi ili kumudu mahitaji na kuongeza mapambano dhidi ya unyanyapaa na ubaguzi, lakini kutambua umuhimu wa mchango wa CHALUFAKITA na BAKITA, ni wakati sasa kuwepo na nafasi maalum na kuonesha mapambano dhidi ya unyanyapaa na hasa katika tasnia ya habari na mawasiliano na ndani ya CHALUFAKITA, kwani yanarudisha nyuma juhudi za wadau katika mwitikio wa UKIMWI na huduma. Kuna maswali muhimu ambayo huwa tunajiuliza. Bado tuna changamoto ya tafsiri sahihi au istilahi ya neno HIV katika lugha ya Kiswahili. Je, uwepo wa neno UKIMWI katika tafsiri inayotumika sasa ni sahihi? Naomba maswali tutakuwa tunajiuliza wenyewe na tutakuwa tunajijibu, au kwenye mjadala tunaweza tukawa tunapeana majibu. Upungufu wa kinga unasababishwa na magonjwa mengine kama kansa, sukari, na wenyewe tuite jina gani? Ni kati ya maswali ambayo tunajiuliza. Je, nimefanya, ninafanya, ninachukua hatua gani katika kuondoa, kupinga unyanyapaa katika jamii ninayoishi? Na nimegundua zipo changamoto nyingi na sisi tunaweza kuwa ni mashahidi, kwa sababu tunapozungumzia habari ya UKIMWI ni swala mtambuka. Hakuna ambaye halijamgusa kwenye jamii zetu, kuanzia kwenye ngazi ya familia, ngazi ya jamii, mpaka ngazi ya serikali. Na kwa namna moja ama nyingine, inawezekana kati yetu kuna mmoja aidha alishawahi kumnyanyapaa mtu ama alishawahi kufanyaje, kunyanyapaliwa. Tunapozungumzia swala la lugha sasa katika dunia sasa hivi ambayo huwezi kumtambua mtu ambaye anaishi na maambukizi ni yupi, tuna unyanyapaa wa aina mbili. Unyanyapaa wa aina ya kwanza ni ule unyanyapaa ambao unatokea kwenye jamii zetu. Endapo utagundua bwana Mlaki hapa anaishi na maambukizi ya virusi vya UKIMWI, huwa tuna maneno mengi sana tunazungumza. Jamaa ameungua, ni ndio lugha tunayotumia, si ndio? Jamaa ana miwani, jamaa anatumia dawa. Kama huna ujasiri kwa ile jamii tunayoishi nao, pia wengi wao hawapendi kuona wanatamkiwa maneno kama hayo, kwa sababu yanawasababisha kutokuwa na ule ufuasi sahihi wa huduma za tiba na matunzo ama dawa za ARV. Kwa sababu gani? Anapokuwa anakatiza mtaani au anapokwenda kwenye vile vituo vya tiba na matunzo, kwenye vituo vyetu vya afya, tunamkuta mjomba, tunamkuta shangazi, ndugu pale, tunaanza kunyosheana vidole, unamwona jamaa yule, jamaa ana ngoma bana. Ile hali ndio tunayoita unyanyapaa, ambayo itamfanya kesho na kesho kutwa asiende kufuata huduma. Kila mmoja ameathirika na UKIMWI. Umeathirika vipi? Wewe mwenyewe unaweza ukatafakari. Inawezekana mzazi wako alifariki, inawezekana mwanao, inawezekana mdogo wako, inawezekana mtu mmoja sana ulikuwa unamtegemea. Sawa eh? Kwa hiyo kwa watu ambao wanaishi na maambukizi, sisi tunasema anaishi na maambukizi ya virusi vya UKIMWI, si ndio eh?
Kwa hiyo tuichukue kama ni fursa ya kufanyia tafiti mbalimbali kwa ajili ya kuepuka hiyo lugha, lakini pia kuzungumza na jamii. Na jambo la pili, matumizi sahihi ya maneno. Usahihi upo pia wakati mwingine kwenye nafsi ya mtu mwingine. Wewe unaweza kuwa unaona kwako ni sahihi, mwingine asione sahihi. Kwa hiyo wanahabari sasa waichukue kama nafasi pia ya kueneza haya maneno ambayo tunafikiri ni sahihi kwa wale ambao wanatamani yawe sahihi kwao. Kwa sahihi yako inaweza sio sahihi kwa mwenzako.
Wakati ule ili neno kuathirika lilimhusu mtu aliyepatikana na virusi vya ukimwi. Sasa leo hii unatuambia kwamba kuathirika hivi leo ni kwa yule ambaye ndugu yake Amepatwa na tatizo hilo na labda amefariki. Sasa sijui hilo badiliko limekuja kujaje, kwa sababu watu ukirejelea maandiko ya mwanzo, neno kuathirika lilikuwa na mtu ambaye amepatikana na virusi vya ukimwi.
Tunapozungumzia kuathirika katika jamii hizi, kwa mawazo ya haraka haraka, kwanza tunaona mtu ambaye ameathirika ni kama ni mtu ambaye amefanya kosa au ameenda tofauti na maadili, pengine ndio maana yamemtokea hayo, kwa zana ambazo zilikuwa zinajengeka kwenye mawazo ya watu. Sasa mimi nataka nimuulize mwasilishaji, haoni kama hizi lugha za unyanyapaa pengine zinaweza zikachukua nafasi ya kuwafanya watu wasipotoke kimaadili na ikasaidia kupunguza ile idadi au ongezeko la watu wanaoathirika?
Nalipongeza baraza la NACOPHA, lakini pia nampongeza mwasilishaji. Ninatoa tu tahadhari, tangu nimeanza kusikia habari za ukimwi na virusi vya ukimwi, halafu na mikono au juhudi za watu wa nje kwetu sisi wa Tanzania na Waafrika, huwa nakuwa na uoga tu binafsi. Kwa hiyo natoa tu kama tahadhari, na uoga binafsi kwamba mimi nawatazama watu wa nje wana mioyo sawa ya kujenga ustawi wetu wa kiafya na nini, lakini sidhani kama ile mioyo yao imenyooka kwa 100%.
Lakini kwa upande wangu na jambo dogo tu ambalo nataka ufafanuzi. Tunasema kwamba miongoni mwa lugha za kunyanyapaa ni hii iliyoambiwa jamaa anatumia dawa. Sasa nakuta kwamba tayari tunamjua labda ni mgonjwa, tayari ana maambukizi, lakini wakati huo huo tukitaka kumithilisha na anayeumwa na homa vile vile huwa anatumia dawa. Sasa najiuliza ni nini ambacho kimekusukumeni mkasema hii lugha ya kusema jamaa anatumia dawa huwa ni lugha ya unyanyapaa? Hilo ni moja. La pili, kuna jamaa ana miwaya, jamaa ana ngoma na mfano wa hayo. Yote hizo zimewekwa katika lugha za unyanyapaa. Sasa najiuliza kwamba ingawaje tulipewa indhari mapema kwamba andiko hilo labda sio la kitaaluma zaidi, lakini huku kwa upande wa taaluma tunasema kuna misimu ambayo inachangia katika uongezaji wa lugha, kukua kwa lugha. Sasa ambayo inaingia na kwa sababu ya tendo ya jambo fulani lililotokea baadaye inakufa. Kwa nini labda haya jamaa na miwaya, jamaa na ngoma isiingie katika mrengo huo na tukauweka katika upande wa unyanyapaa?
Kwa hizo lugha ambazo kwa andiko lenu mmeziita ni za unyanyapaa, binafsi sioni kunyanyapaliwa hapo. Naona pia kupunguzwa kwa maneno tu. Kwa mfano, kwa sisi watu wa lugha fasihi, kutumia jamaa na ngoma au anatumia dawa, naona ni kama tafsida, imepunguza ukali wa neno kwamba anatumia ARV au anatumia dawa za ugonjwa, yaani tumepunguza. Kwa hiyo sijui tutajadiliana jopo, lakini mimi binafsi kwa uelewa nilionao kifasihi naona tayari hapo, yani tumepunguza sana, yani ni maneno ambayo yamepunguza kabisa ukali wa kumnyanyapaa mtu.
Sawa, sasa tukianza na neno mwathirika, nadhani nikilizungumzia hili nitakuwa nimemjibu Prof na dada wa Makita na dada pia pale. Labda nianze kwa swali. Ujiulize wewe mwenyewe, si ndio? Kwa mfano, umepata maambukizi ya virusi vya ukimwi, si ndio? Alafu ndugu zako pale nyumbani, wageni wakija wanasema, ah, huyu ndugu yetu ameathirika na ukimwi. Dada anaitwa nani? Samahani.
Neema ni mwathirika, wakaita mwathirika.
Neema ameathirika bwana. Neema ni mwathirika bwana. Ichukulie tu wewe mwenyewe au mtu mwingine tu ichukulie. Najaribu kujibu swali kwa mtindo huo. Binafsi yako wewe.
Inategemea limetumika katika muktadha gani.
Yeah. Na ndio maana hapa kwenye mada yetu tunasema athari za matumizi ya lugha, si ndio? Kwa hiyo kuna muktadha unaweza ukapelekea lile neno likaonekana ni baya, linamtengenezea hali ya unyonge, ya kutojiamini, Yule mwenye tatizo. Na nadhani Prof, kipindi hicho nadhani na yanatengenezwa haya maneno, nadhani kile kipindi cha ukimwi haswa haswa, si ndio? Kipindi hiyo Mheshimiwa Mkapa ametangaza ukimwi kuwa janga la taifa, si ndio? Lakini kwa jitihada ambazo zimefanywa na serikali, si ndio? Pamoja na wadau wetu wa maendeleo, leo hii hata yule mtu ambaye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi tunasema sio mwathirika, kwa sababu anaendelea na shughuli zake za kila siku, anaendelea shughuli zake za kujikwamua kiuchumi, ana uwezo wa kusomesha watoto wake. Hapo zamani neno lilikuja waathirika kwa sababu kwanza kulikuwa hakuna dawa, si ndio? Na nadhani sasa ndugu zetu wa CHALUFAKITA tunataka tulichukue sasa hili neno tukalibadilishe, kwamba unapomwita mtu mwathirika pia yeye mwenyewe anajirudisha nyuma kwamba sasa mimi nahitaji niletewe. Kipindi hiyo watu walikuwa wanapewa unga wa lishe, si ndio? Wanaungwa kwenye vikundi, wanapewa shilingi 5,000 5,000. Watu hawafanyi kazi tena kwa sababu ni waathirika. Likitokea janga hapa la mafuriko, wale watu wakazolewa, wanakuwa waathirika kwa sababu wanaenda kuwekwa kwenye mahema, wanakuwa wanafanyiwa nini? Wanapatiwa msaada. Sisi tunafanya kazi kule kwenye jamii, tumefanikiwa na tumeona ni kwa kiasi gani ule muunganiko wa kuunganisha, kuwapa elimu, lakini kuwajengea ujasiri wa matumizi sahihi ya dawa, kuondoa haya maneno ya kinyanyapaa, umeweza kuwajengea uwezo na watu wakasimama wakaendelea na shughuli zao. Swali la pili lilikuwa ni la ndugu yangu amesema tahadhari za ndugu zetu wafadhili. Nasema watu wa nje, lakini nazungumzia wafadhili. Kwa hapa tulipofikia sisi, kwa jitihada za serikali pamoja na wafadhili, ndipo palipotufikia ambapo hatusimami tena tukazungumzia swala la ukimwi kama janga, kwa sababu wenzetu kwa kushirikiana na serikali wameweza kufadhili dawa. Hivi leo dawa zinazotolewa kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi zinatolewa bure, hata kama kuna ambacho serikali inachangia ni kidogo sana. Hivi leo kwa mfano wenzetu wakasema tunasitisha utoaji wa dawa za ARV, tutarudi kule kule. Mliona kipindi Babu wa Loliondo alipotokea, watu wengi walipokwenda kule, inaonyesha ni kwa jinsi gani watu wengi wana matatizo. Kwa hiyo tutarudi kule kule kwenye miaka ya 90 ya 80, kipindi janga la ukimwi linarudi. Kwa hiyo kwa kuhitimisha sasa, naomba, najua hapa kuna wanazuoni, kuna walimu wa sekondari, tujaribu kupunguza matumizi ama lugha kali ambazo zinaweza zikapelekea ndugu zetu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi kujinyanyapaa ama jamii kunyanyapaa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, ili tuweze kufikia zile jitihada za serikali za kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa ifikapo mwaka 2030. Asante.